Kuna mchezaji pale kwa Jonathan Ikangalombo, kwa sababu mnafuati
Ikangalombo Kapela.
Hujamalizia swali lako.
anaitwa Ikangalombo Kapela.
Yeah, Jonathan Ikangalombo Kapela.
Kwa tunashikia bango.
Yeah, miaka 22 kama ulivyozungumza. Ni mrefu, futi 6 na inchi 1. Lakini ni tunasema ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza maeneo yote matatu ya mbele. Anaweza kucheza kama winga wa kushoto, winga wa kulia, lakini pia anaweza akacheza kama a number 9. Na ni kwa sababu kwa nyakati tofauti tofauti timu zake ambazo amecheza DC Motema Pembe, lakini baadaye AC Vita, wamekuwa wanamtumia kwenye position zote hizo tatu. Ikangalombo nadhani Watanzania wengi mmewahi kumuona lakini hamkumbuki.
Au watu
Ukiwemo wewe Jumaayo.
nikumbushe mzee wangu.
Unaikumbuka chani ya 2023 iliyofanyika Algeria? Chani, unaikumbuka? Kundi la Congo DR walikuwa wana Senegal, walikuwa wana Cote d'Ivoire, walikuwa wana Uganda.
Ndio.
Kama unakumbuka game ya kwanza, Congo walifungwa mabao 3-0. Ile game nakumbuka dakika 29 walipata red card. Ikaenda kuwatafuna kweli kweli, wakafungwa goli 3.
Ndio.
Na ile game pembeni alikuwa anacheza Philippe Kinzumbi, winga ya kushoto alikuwa anatokea Elie Mpanzu wa Simba. Umeona eh? And then Makusu Mundele ndo alikuwa amesimama pale mbele kama namba 9. Baada ya kupoteza ile mechi, mechi zilizofuata mbili, kwa maana ya mechi ya Cote d'Ivoire ambao walitoka bila bila, mwalimu akatengua mawinga wote wawili, Kinzumbi na Mpanzu wakakaa bench, akaenda kucheza Ikangalombo Kapela na Max Nzengeli huyu wa Yanga.
Okay.
Umeona eh? Na ile game nakumbuka Ikangalombo Kapela alikuwa man of the match kwa dakika 84 alizocheza.
Okay.
And then mechi iliyofuata ya mwisho sasa ya kundi walicheza na Uganda. Ni mechi ambayo pia ilitoka bila bila. Ni mechi ambayo alicheza Philippe Kinzumbi na Ikangalombo. Na Ikangalombo alipiga dakika zote 90 na akawa man of the match. Kipindi kile anacheza DC Motema Pembe.
Okay.
Baada ya ile chani ilifanyika Januari kama mnakumbuka, baada ya ile chani dirisha dogo AS Vita wakafanyaje?
Yes.
Wakamsajili. Kwa hiyo amekuwepo pale na amekuwa anacheza hata msimu huu. Nakumbuka hata mechi za kimataifa dhidi ya Stellenbosch alicheza. Ni kigezo ambacho nadhani kitamfanya asichezee Yanga kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu tayari kule alikuwa ishafanyaje?
Hatocheza kimataifa eh?
Alikuwa ishatumika kule. Kwa hiyo iko hivyo. Ikangalombo ni speed merchant. Ni mtu ambaye all the time anapenda kukimbia kwenye space. Mguu wake wa kulia ndo unafanya kazi kuliko kitu chochote kile. Always anapenda zaidi kutumia mguu wa kulia. Akiwa anafunga magoli anatumia mguu wa kulia. Akiwa ana dribble mpira mara nyingi sana ni mguu wa kulia. Yes, mwalimu kuna muda amekuwa anamtumia upande wa kushoto kwenye hizi position hapa. Na ni kwa sababu tunataka ukiwa ni winga wa kushoto huo unatumia zaidi mguu wa kulia, kwa sababu mguu wa kulia ukishafika kwenye zoni ya 13 una uwezo wa kukati ni kuingia ndani. Hapa unaweza uka create kwa mshambuliaji akafunga, unaweza uka create kwa winga anayetokea kulia, kwa maana ya kuweka mpira back post, lakini pia unaweza ukakevu mwenyewe. Kwa hiyo tunakushauri ukiwa ni winga wa kushoto lazima uwe unatumia zaidi mguu wa kulia. Lakini ukimtazama Ikangalombo akiwa anatokea right kwa maana ya kulia, mara nyingi sana huwa hakat in kwenye zoni ya 15. Kwa sababu yani mara nyingi sana huwa hakati in kwenye zoni ya 15 kwa sababu mguu wake wa kulia ndio huwa unafanya kazi vizuri. Kwa mara nyingi sana huwa ana dribble, anapita kwenye zoni ya 15, anasogea kama anakuja kwenye byline. Nikisema byline kwa watu ambao wanatakiwa kunielewa ni ule mstari wa kibendera cha kona. Huu mstari ambao unakuja kati ya kona kibendera hichi na kibendera kile. Hii ndio tunasema ni byline. Kwa mara nyingi sana huwa anakuja mpaka kwenye zoni ya 18 hapa kwenye byline, and then anapiga cross kupitia mguu wake huo huo wa kulia. Kwa hiyo Yanga kuna kitu nadhani watakuwa wamekiona kwa sababu ya ile heavy metal football, mwalimu anahitaji timu yake ishambulie kwa kasi zaidi pale ambapo wanakuwa wamepora mpira katikati ya uwanja. Hahitaji pasi nyingi. Kwa hiyo unahitaji kuwa na rana Kama Kapela, kwa maana Ikangalombo. Kwa hiyo inawezekana ndo kitu ambacho Yanga wamekiona. I don't know kama anakuja kutumika kushoto au atamtumia kulia, lakini kama ni kushoto ana competition kwa sababu Clement Mzize tayari amewaka.
Ama kulia.
Maxi Mpia Nzengeli naye anafanyaje? Anarejea. Tunajua tayari wamecement nafasi zao. Kwa hiyo inawezekana mwalimu akawa anamtumia zaidi.
Kwani Mzize ana nani kushoto?
Anatokea kushoto sasa hivi. Prince Dube anasimama kati, Mzize.
Okay. Lakini mwalimu anaweza akaopti pengine Mzize asiwe anatokea pembeni, Ikangalombo aende huko ili Mzize aone namna gani watarotate pale juu na Dube.
Yote yanawezekana. Yani yote yanawezekana na ndo uzuri wa kuwa na kikosi kipana, you see.
Ndio.
Lakini moja kati ya sababu ambayo inanipa wasiwasi kwa Ikangalombo ni consistency, mwendelezo, kwa sababu Ikangalombo kwa jinsi ambavyo nimefuatilia na pia nimezungumza na baadhi ya watu kutoka kule Kongo, kwa sababu hii transfer unakumbuka Juma ni ripoti muda mrefu kidogo.
Kwa Ikangalombo. Ah, okay. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye anaweza kukupa mechi mbili yani ukapiga makofi and then mechi ya tatu akakudisappoint.
Ukaanza kushika kiuno.
Huyu ndo alicheza mechi mbili vizuri and then consistency imekuwa inampa changamoto kidogo, lakini akiamua kuichukua game mwenyewe ndo pale wote mnakaa kwenye vibanda umiza, sijui mko kwa Mkapa, mnasema sasa katika ligi ya Tanzania hakuna mchezaji kama Ikangalombo. And then unashangaa mechi ya tatu anakushangaza, mnakaanga chips tena.
Na
Kwa hiyo nadhani anakuja kwenye timu ambayo ina competition, kwa sababu baadhi ya wachezaji ndo kama hivyo wamecheza nao. Kwa mfano ukimzungumzia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, wamecheza pamoja kwenye timu ya taifa.
ila huko alikuwa anakaa benchi eh?
Nani
Huku alikotoka au alikuwa anaanza mwanzo.
alikuwa anacheza msimu uliopita, winga moja Isivita ni Elie Mpanzu, winga nyingine ni Ikangalombo Kapela. Lakini mchezaji ambaye alikuwa ni hatari zaidi alikuwa ni Elie Mpanzu kwa maana msimu uliopita.
Ah, okay, basi itoshe kusema kwa maelezo yako Ikangalombo ni mali.
Lakini of course itategemea. Unajua kuna wachezaji wengine wanahitaji kuadapt, umeona? Na kuna wachezaji wengine tunasema ni inajipa moja kwa moja. Kwa mfano kama ilivyokuwa Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah.
Nzengeli hakuhitaji adaptation time. Aliingia moja kwa moja game ya kwanza wiki ya Mwananchi. Kila mtu aliona huyu ni mtu na hakuwahi kupotea toka siku hiyo.
Akawaka. Yeah.
You see? Lakini umeona Elie Mpanzu ambaye alikuwa anakiwasha sana msimu uliopita, ameanza na gia ya chini. So kuna wachezaji wanahitaji kuadapt na kuna wachezaji wana click moja kwa moja. Uwepo wa competition kwenye position anazocheza kwa maana ya kushoto na kulia. Kulia atakuwa na competition ya Pacome Zouzoua, lakini kushoto ana competition ya Clement Mzize na Maxi Mpia Nzengeli. Unatakiwa kufanya extra ili kumconvince mwalimu kuanza. Kama hautomshawishi mwalimu hatojali kipaji chako. Yatakukuta yaliyomkuta mtu kama Ducapel Moloko au Kisinda au nani yule alitoka Kongo yule Chico Ushindi. Unamkumbuka Chico Ushindi wewe?
Kabisa.
So lakini ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri.
Okay.
Crown Media.
Yeah.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.